Ambao tunaenda masafa marefu, kuna sehemu tukifika tunawakuta askari wamekaa porini, kama barabara ya kwenda Ilagala. Pale ukiwa umebeba dagaa, wenyewe ukiwapa dagaa basi wamekuacha. Ila ukikushika na mzigo wa dagaa bila 200,000, 150,000 hawakuachi. Sasa hatujui shida ni nini.
Mimi nimebeba abiria, nimembeba mama na mtoto. Wewe unakuja na bodaboda polisi na gari unanikimbiza. Nikiwadondosha chini wakiniumiza, nikiwaumiza, unaanza kunikuja kunikamata, umefanya ajali. Umeona mheshimiwa, ni kitu ambacho hakileti mantiki. Jambo la tatu, upande wangu mimi na kwa mabodaboda wenzangu. Mheshimiwa, uongozi wowote ule lazima uwe na cabinet. Tunataka niambie mwenyekiti alichaguliwa na nani?
Bodaboda inapokamatwa na askari polisi, inapopelekwa Central, ikifikishwa pale Central unaenda kulipa faini. Faini ukishailipa ile faini, ile bodaboda unakuta labda baadhi ya vitu havimo. Ukiwa na mafuta.
Orodha ya malalamiko yote tumeyapokea, na kauli ya serikali, hamtaona kitu kama hicho mlichokuwa mnakilalamikia kitatokea tena. Nilisema kwamba serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua ajira ya bodaboda. Na katika kusema hilo nikasema bodaboda ni jambo rasmi, na kwa vile ni jambo rasmi, na ndio maana zipo sheria zilizotungwa na bunge letu ambazo zinaliangalia jambo hili rasmi kwa utaratibu. Kwanza, vipo vikwazo inawezekana vinavyoweza kusababisha ugumu wa waendesha pikipiki ama bodaboda kutii sheria zilizopo.
Sasa kama Chama cha Mapinduzi tunaitaka jeshi la polisi na wenye mamlaka juu ya shughuli za usafirishaji katika mkoa wetu kuangalia utu katika masuala yote wanayofanya, kwa sababu shughuli inayofanywa na bodaboda ni shughuli halali kwa mujibu wa sheria, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua mchango wa maafisa usafirishaji katika nchi hii kwa ajili ya kukuza uchumi, lakini pia ni ajira ambayo inawasaidia kuweza kumudu maisha na kugharamia shughuli mbalimbali binafsi, lakini pia za kitaifa. Sasa kama kuna makosa au changamoto ambazo wao wanazo kama waendesha bodaboda, basi jeshi la polisi lizingatie utaratibu wake wa kila siku wa ufanyaji kazi ili kukabiliana na changamoto hizo, kuliko operation zinazoendeshwa ambapo bodaboda wanadai wanapigwa, lakini pia wanatozwa fedha kinyume cha utaratibu na wakati mwingine hawapati risiti. Hili jambo halikubaliki kwa sababu linaipaka matope serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo wananchi wake wote wanaitegemea.